Unajua yanayoendelea mitaa ya Msimbazi, watu unaona wanaongezewa tu mikataba, Elie Mpanzu kaongeza, Rushine Derrick kaongezewa mkataba. Unajua yaliyoko nyuma bana, tunaye hapa Zuberi Super Mkaraboko atatupitisha. Umelisahau sakata la Rushine Derrick na Shomari Kapombe bana, la unahodha kwa sasa kitambaa karudishwa Shomari Kapombe. Tunaye Super Zuberi Mkaraboko hapa atatupitisha kwa kina na vizuri kabisa kutueleza cha msingi. Sasa wewe ungana na mimi mwanzo mwisho, lakini kabla tujaanza sasa kukupitisha hayo yaliyoko nje au nyuma ya pazia ambayo sisi hatuyaoni, maana sisi tunaletewa picha ya juu, kuna picha ya ndani ambayo hatuyajui. Tunaye Zuberi Super Mkaraboko atatupitisha kwa kina. Nikujuze tu taarifa njema bana kutoka Tannice bana, hawa ni mabingwa kutengeneza voltable bora na za kisasa, wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Unaweza ukawasiliana nao, namba zinapitishwa hapo chini bana, ili uweze kujipatia portable bora na za kisasa kabisa. Zuberi, hivi kuna ule msemo wa kujitutumua, ili neno watu wanalitafsiri vibaya. Ni sahihi neno la kujitutumua?
Kujitutumua.
Kujitutumua, maana ile kauli naona kila mtu anaitafsiri kwa aina yake, kama haijakaa vizuri, na wengine wameona kama umeanza kuwa utani wa jadi wa Simba na Yanga kwa sababu mchezaji mmoja wao anajitutumua.
Kujitutumua sio kitu sahihi kwa sababu unafanya kitu nje ya uwezo wako wa kawaida. Kwa hiyo unafanya kitu ambacho kifanye katika yale mazingira yako ya kawaida, ndio ataitwa mtu kajitutumua. Yaani unajua kwa sababu uwezo wa huyu mdogo sasa anajaribu kuonesha anaweza kufanya kitu cha zaidi ya kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida mtu akijitutumua.
Sio kitu. Asante sana. Unafikiri hata mtazamaji atakuwa ameipata hiyo kwamba kujitutumua ni ile kufanya kitu, lakini si bora hata kama uwezi unaamua kujitutumua ili ufanye kilicho bora zaidi.
Ukijitutumua sasa kikupe matokeo. Usipopata matokeo unaonekana tena umeenda kombo.
Naam, tuanze bana Zuberi Super Mkaraboko. Nilianza kusema kwamba mtu anataka kufahamu, tumeona sajili zina watu wanaongezewa mikataba. Elie Mpanzu tajiri pale caption iliyoandikwa, rais ameweza kupambana kuhakikisha anambakiza Elie Mpanzu. Na ikumbuke kwamba mwanzoni hapo tulishaambiwa ni mchezaji wa upande wa pili anacheza ndani ya Simba lakini ana mapenzi na timu nyingine hapo, na vyovyote vile tukiambiwa ndani ya dirisha litakapotamatika lazima aondoke. Klabu ya Simba umeweza kumbakiza Elie Mpanzu kwa mkataba wake ambao umesainiwa. Watu hawana taarifa kuhusu huu usajili, hizi nyongeza za baadhi ya wachezaji za mikataba. Kuna Rushine Derrick kutoka South Africa ambaye yuko pale, lakini tayari naye ameongezewa mkataba.
Kwanza huu usajili wa Simba ni kurutubisha nishati kwa hawa wachezaji wapya.
Kurutubisha ndio.
Fahamu timu inatakiwa iwe na wachezaji ambao wanampa nafasi mwalimu kuweza kuchagua silaha zake kulingana na ugumu wa vita ama namna ya kuweza kushambulia.
Ndio. Anavyoweza ndio.
Wanasema tactical selections ambayo inampa mwalimu namna ya kuchagua unapokuwa na wachezaji bora. Ndio maana nikasema usajili unaofanya ni kurutubisha nishati. Kwa nini? Simba ina wachezaji wa zamani waliokuwa na mikataba nao wanakwenda kumalizika.
Ndio.
Ina wachezaji wapya ambao walifanya nao mikataba na wengine ilikuwa ni mikataba mifupi ya matazamio. Kwa mfano Rushine alikuja kama mchezaji wa matazamio, mithili alivyokuja mchezaji wao yule Rushine aliambatana na huyu mwenzake kutoka naye Mamelodi Neo Maema.
Neo Maema, Neo Maema ndio.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao unatakiwa uone performance zao, uangalie kama mnaweza kufanya nao kazi. Kwa sasa Simba wameona kwamba hawa watu wana nishati, acha turutubishe tena kwa ziada, kwa maana tuendelee kubaki nao, ndio wanaongeza. Ukitazama pia mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala, Mpanzu kacheza Simba ni msimu wa pili sasa.
Elie Mpanzu Kibisawala msimu wa pili ndio aliingia msimu.
Fomu yake kwenye timu unaiona, na msimu uliopita ni mmoja wa wachezaji ambao alikuwa na mchango mkubwa sana Simba Sports Club.
Ndio.
Sasa hivi licha ya Simba kuongeza wachezaji wazuri kwenye nafasi ambao wanacheza Mpanzu, lakini bado wanahitaji nguvu ya Mpanzu kwa sababu kiwango chake kina uwezo mzuri tu. Sasa unapokuwa na wachezaji wazuri sana kwenye nafasi na wanapata nafasi kuisaidia timu hata kama hawachezi muda wote, kwa sababu watu wengi wanadhani kila mchezaji acheze dakika 90.
Ndio. Ndio.
Mchezaji hata dakika 10 awe na mchango wake sahihi kwenye timu. Huyu ni mchezaji anayetaka kusalia kwenye timu. Nakupa mfano. Ziko timu mchezaji anaingia substitution, huoni mabadiliko. Nilikuwa na mechi moja naishuhudia juzi mahala, CEO wa timu ananiambia, Mkaraboko, sasa huyu kaingia hata substitution timu haibadiliki, mchango wake uko wapi?
Ndio. Ndio.
Mchango wake ni nini sasa?
Mchango wake ni nini?
Umeingia kipindi cha pili, basi badilisha. Mchango wako wewe ni nini? Nini maana yake? Mchezaji hata sekunde moja anaweza kutoa mchango mkubwa kwa timu kwa kufunga goli ama kutengeneza assist na likawa goli.
Ndio. Kutengeneza assist ndio.
Kwa hiyo unahitaji kuwa na wachezaji ambao wanakupa faida. Mfano, wote tunajua mechi ya Singida Black Stars na Simba, alichokifanya Elie, anatoka bench anakwenda kuibeba timu.
Ndio. Mpanzu.
Sasa silaha hizi za kurutubisha nishati huwezi kuzipoteza.
Ndio.
Hizi unahitajika uwe nazo kwenye timu. Ndio maana unaweza kuona management ya Simba Sports Club wanajaribu kuangalia hawa wachezaji ambao wamekuwa na mchango chanya, ukujumuisha na hawa wachezaji wageni, lazima mikataba yao iongezeke ili mtengeneze kikosi cha ushindani.
Ndio.
Sio kikosi kipana, kikosi cha ushindani.
Cha kuleta ushindani.
Unajua kuwa na kikosi kipana haiti kwamba hakuna, mimi sijawahi kuonaga kikosi kipana kwamba yule kila mtu anacheza.
Ndio.
Hakuna timu ambayo ina kila mtu anacheza.
Anacheza.
Unakuwa na kikosi cha ushindani.
Ndio.
Mtu akiwa ndani anawaza nikiteleza, akiingia nyuma nimepoteza nafasi. Kwa hiyo unakuta wachezaji hawa, kwa mfano hata nikikuuliza wewe ni timu gani unajua ambayo kutumia wachezaji 23 mpaka 24 kwenye msimu? Huwezi kunitajia.
Amna.
Ukuta timu inaweza kuwa na wachezaji wake first 11 la kwa wale watatu wanne wa substitution ambao wana faida kwenye timu, na kuna mtu msimu mzima hawezi kubadilishwa kwenye nafasi yake. Ana perform sasa, hajapata majeraha, unambadilishaje?
Huwezi kumbadilisha.
Kwa hiyo ile dhana kwamba wachezaji fulani mbona wacheze, mbona tukae hapa tukawauliza labda Simba, mbona Chasambi amumpigani kucheza? Si miongoni mwa kucheza. Haya, mbona Yanga ukiuliza, mbona ndio nasikia siku hizi wameanza haya maneno Faridi si Sure Boy si wewe unauliza Faridi Sure Boy hapa kwa sababu mnaona timu kama Sure Boy na Faridi si wanashinda mazoezini na makochi, ina maana hawawaoni.
Wanaanza kuuliza Faridi Musa, Sure Boy. Ndio.
Kwa hiyo dhana ambayo naiona kwa Simba ni kurutubisha nishati. Wachezaji ambao wana mchango kwenye timu lazima uongeze mikataba, waendelee kuipa uimara timu.
Bwana Zuberi, tukitazama klabu ya Simba msimu uliopita mpaka sasa tunavyozungumza, wachezaji takriban 7 walioipeleka Simba fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika hawapo, wameweza kuachia, wameweza kuwa wengi waliondoka dirisha kubwa na wengine wameondoka dirisha dogo baada ya project ambayo alikuwa nayo mwalimu Davis Fadlu. Hii sasa ameanza Steve Barker, ameanza kutengeneza wachezaji wake. Tumeona ingizo jipya alilofanya kwenye hili dirisha dogo, kuna wachezaji wamekuwa na kiwango bora. Simba anabidi afanye nini kuhakikisha anasalia na wachezaji wake? Kwa sababu leo tunavyomtazama Yanga, ukitazama wachezaji ambao anao wengi wao ni wa misimu kuanzia 2023 hadi sasa bado wapo. Mpaka leo ukitazama wachezaji takriban 7 mpaka 6 waliocheza fainali ya kombe la shirikisho la Yanga mwaka 2023 hadi leo bado wapo, lakini ambacho imekuwa ni tofauti na upande wa Simba.
Simba hawawezi kukaa na wachezaji hawawapi mafanikio. Lazima watu waelewe. Simba wachezaji wao hawawezi kukaa nao hawawapi mafanikio. Simba wanakitafuta kikombe cha NBC. Simba wana vita ya ubingwa, klabu bingwa Afrika na shirikisho. Sasa unaenda mwisho wa msimu hujapata kikombe.
Ndio.
Akili ya kawaida inakuwa nini? Utarudi kukitazama kikosi.
Ndio.
Lazima utakuta kuna watu wa kuperform. Na hasa wanamulikwa wachezaji wa kimataifa. Wengine msimu unakwisha nao wanatakiwa na timu zingine. Lakini nyinyi huku mnaona malengo yenu hamjafikia. Huwezi kukaa na timu hiyo hiyo muda wote. Mazingira ya Simba kuto kupata mafanikio ndio yanafanya kuonekana kila msimu wanasajili upya. Hata hiki kikosi.
Ndio.
Kama Simba hawatakuwa mabingwa, msimu ujao wataongeza idadi kubwa ya wachezaji. Kwa sababu mazingira ndio yanafanya ujitathmini tofauti. Wakati mwingine mafanikio yanafanya usiangalie sana mapungufu yako.
Ndio.
Lakini unapokuwa umekwenda hujapata mafanikio. Kwa mfano, msimu uliopita Simba si maneno yakaja hapa. Tupate namba 10 ambaye kachangamka kuliko Jean Charles Ahoua.
Ndio. Alitaka X factor, alitaka X factor.
Tupate mtu ambaye anaweza akamsaidia Mpanzu.
Ndio.
Wachezaji wenye kiwango zaidi ya hiki. Kwa nini? Lazima uhitaji wachezaji wenye kiwango zaidi ya hicho. Hujapata ubingwa wa NBC. Umeishia fainali shirikisho. Maana yake silaha ulizokuwa nazo sio msaada tena. Unahitaji silaha za ziada. Sasa wakati mwingine inafika madirisha yanafika, mikataba ya wachezaji inakwisha. Na wewe unaona acha tulete mwingine. Ndio kinachofanya Simba tuone wana huo mzunguko kupata wachezaji wengine wengi kwa sababu ya hayo mazingira yao ya kutokupata mafanikio.
Mazingira, ndio. Mafanikio.
Hakuna timu nzuri ambayo haina kikombe. Hii lazima tuiweke sawa.
Hakuna timu nzuri ambayo ndio.
Hakuna timu nzuri kama haina kikombe. Leo Simba haijafikia kiwango cha kuita nzuri kwa sababu uzuri wake ni kikombe. Msimu uliopita Simba walishia nafasi ya pili shirikisho.
Ndio. Ndio.
Walikuwa walicheza nafasi ya pili shirikisho, baada walicheza finali. Kwenye ligi walikuwa nafasi ya pili.
Walicheza finali, nafasi ya pili.
Msimu huu kama hawezi kuwa na kikombe, wakawa nafasi ya pili, nafasi ya tatu, bado hawajawa na timu nzuri.
Ndio. Ndio.
Wala haina kupepesa macho, utakuwa na wachezaji wazuri tu, hujapata timu nzuri. Timu nzuri ni mafanikio.
Timu nzuri ni mafanikio.
Sasa nini ambacho nataka kusema na kurudisha hapo kwenye swali lako? Ndio baada unawaona unarudi kwenye swali lako, mbona msimu uliopita wamekwenda, wameanza kwenda. Kwa sababu hata mafanikio ya kupatikana, kwa hivyo ni dhahiri wana.
Wamerejea tena, ndio.
Lakini wakati mwingine sio mafanikio, wachezaji nao wanaondoka na mikataba yao mingine.
Ndio.
Nafikiri Jean Charles aliuzwa. Msimu alianza kwa kusuasua, Mukwala,
Dese Mukwala, Ateba mwanzoni mwa msimu,
Ateba hawakuonyeshwa kama wana mpango naye.
Fabrice Luamba Ngoma.
Fabrice Kulachari pia na umri ulikwenda na kwenda kuachana nao. Kwa hiyo nini ambacho kinaweza kuakisi hilo swala?
Hivi kwa sasa baada ya duru hili kumalizika, Simba ukiachana kwamba bado ana michezo kadhaa ambao wanazidiana, lakini tunaweza kusema kwamba kwenye hili duru la kwanza wamelitamatika. Simba nafasi ya pili pointi 31, ambaye Yanga anaongoza kileleni akiwa na alama 38. Watu tayari wameanza kumvika majukumu makubwa Simba kwamba kwa sasa tayari timu anayo, amejipata na ana uwezo wa kulichukua taji ambalo amelikosa kwa miaka 4 mfululizo hapa nyuma. Bwana Zuberi,
Simba wanaonesha matumaini, hatuwezi kusema wamejipata.
Wanaonesha matumaini.
Kujipata kwao mpaka wapate kombe.
Hawajajipata bado. Ndio.
Simba wanaonesha matumaini bado kujipata. Kujipata ushike kombe. Ndio maana angalau mashabiki wanaona huu msimu unaweza kuwa mzuri kwetu kuliko uliopita, kwa namna tunavyokwenda. Kwa sababu hata msimu uliopita Simba na Yanga wamefukuzana sana. Tofauti kwa alama moja tu.
Alama moja tu.
Mechi ya dabi tu ndio imeamua.
Mwishoni ndio imekuja kuamua mechi.
Imekuja kuamua mechi ya dabi, mtu kapigwa viwili hapa.
Ndio.
Kwa hiyo msimu huu pia utategemea na matokeo wanaoendelea kupata.
Matokeo.
Kwa sababu mbaya zaidi ligi imebakisha nusu ya mechi. Yanga wana mechi 14, Simba ndio 15.
Ndio.
Mechi nyingi sana hizo. Mnakutana wenyewe, mnakutana wengine. Na ligi yetu unaona sasa hivi. Unaona sasa hivi unaona kwa sababu ligi sasa hivi ni blanketi lililochanika kwenye baridi.
Kila mtu kajipanga. Blanketi lililochanika, ndio.
Muda wowote linakuharibikia. Ligi ni blanketi lililochanika kwenye baridi.
Kwenye baridi, ndio.
Kwa hiyo kumekuwa na ugumu kwa namna fulani. Na haswa duru hii inakuja sababu ni duru ambayo inakwenda kuleta tamati ya ligi. Ziko timu zinataka kushuka daraja, ziko timu zinataka kwenda michuano ya kimataifa, ziko timu zinataka kushika nafasi ya kati isiwe na hatari kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo game approach inabadilika sana. Ndio maana nikakwambia kwamba huwezi kusema umejipata mpaka wewe umepata mafanikio. Sasa hivi Simba wapo kwenye mapambano ya kutafuta mafanikio na huwezi kuyasema kwa sababu ligi imebadilika. Mfano ligi imesimama, waliofanya makosa wanataka kurekebisha makosa yao, na walikuwa bora waongeze ubora wako.
Ndio. Waongeze ubora wao.
Mnakutana katika nyakati zingine ngumu.
Ngumu.
Ndio sura ambayo unaitazama kwenye ligi hiyo.
Ndio. Bwana Zuberi, kuna kitu kingine ambacho sajili za dirisha dogo za klabu ya Simba hapa ukimzungumzia, wamesajiliwa takriban wachezaji 6 mpaka 7 chini ya mwalimu Steve Barker. Inasema kwamba ndio imeweza kuleta uhai kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Tunakubaliana kwamba Simba kwa sasa umesema kwamba haijajipata bado kwa sababu haina kikombe. Je, hizi sajili ndogo ambazo wamezifanya kwenye dirisha dogo ndio umekuwa msaada mkubwa?
Bila shaka zimekuwa zikiridhisha mwenendo wa timu,
Ndio.
ila bado kuzitathmini kwa matokeo ya jumla ya timu kwa sababu michezo inaendelea. Sasa tutatathmini ubora wao kama na matokeo yatakuwa ya jumla kuipa faida timu. Lakini sajili nzuri, nimeona baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa kina Libasse, Aura Anset, Loemba, Nickson Kibabage, Ismail Toure, wakijumuika na wale wengine wa mwanzo kwenye kikosi faida.
Ndio. Ndio. Ismail Toure, ndio. Ambao walikuwepo.
Lakini faida ni kwamba kama unasajili dirisha dogo wachezaji 4 mpaka 5 na wote wanaanza kwenye kikosi, maana yake umefanya mabadiliko halisi ya ubora.
Ndio.
Usajili wa Simba ni mabadiliko halisi ya ubora, kuleta wachezaji ambao moja kwa moja wanakusaidia.
Umefanya mabadiliko halisi ya ubora, ndio.
Tumeona timu zingine nao zimefanya usajili dirisha dogo, lakini bado kuna baadhi ya wachezaji hawana nafasi kwenye kikosi.
Hivi imekuwaje kwamba mchezaji anatoka moja kwa moja anaingia? Mfano tulikuwa tunataka tumtazame Chama Clatous. Upande wa pili walisema wakati anaondoka ndani ya klabu ya Simba kwenda upande wa pili walisema ni mzee. Wakati sasa anarudi ndani ya klabu ya Simba ambako akitokea Singida Black Star amekuwa nuru inayong'aa, kwa sababu mechi ambazo Simba amecheza pasina uwepo wa Chama ndo amekuwa kama mkombozi mwingine ambaye tunaweza kusema ile X factor ambayo Davis Fadlu alikuwa anahitaji, Chama kwa sasa ndo anafanya kazi hiyo ndani ya klabu ya Simba. Bwana Zuberi.
Kwanza tuna tabia wachezaji wanapovyama vilabu vyetu tunawaacha kwa hila.
Kwa hila ndio.
Chama Simba walimwacha kwa hila, sio quality. Hila. Ndio maana alitafutiwa kila anwani ya maneno, lakini alivyorudi maneno yale yote yamepotea. Huu ndio utamaduni wa mpira wetu. Kama Yanga wapi, wote tuna utamaduni wa timu zetu. Lakini ukweli ulivyo, Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao bado uwezo wake mzuri. Hata Yanga hawajaziba pengo la Chama tangu kuondoka kwao.
Ukiangalia Chama ndani ya Yanga hakupata muda mwingi wa kucheza Chama.
Hakupata muda, lakini alikuwa na faida. Yale nilikuwa nakwambia, unakuwa na mchezaji anayerutubisha nishati.
Ndio.
Alikuwa Chama akiingia na mchango, angalia namba zake kwenye timu, kwenye msimu. Na hata kuondoka kwake hajapata mbadala eneo analocheza Chama. Kaja Mohamed Doumbia, Lassine Kouma, lakini hamna kitu.
Umeanza kubahatisha bahatisha pale ndani ya ndio.
Kubahatisha.
Bwana Zuberi, tumalize na hili la hasa lilikuwa sakata la Shomari Kapombe na Rushine De Reuck kwa kitambaa cha unahodha. Mwanzoni tuliona kitambaa amekivaa Rushine De Reuck, baadaye hadi sasa tunavyozungumza unaweza kusema ni mechi 3 mpaka 4 tayari kitambaa kimerejea kwa Shomari Kapombe ambaye alikuwa kama nahodha na wengi wao wakawa kama wamelifunika funika. Unaweza kutupa za ndani hapo.
Unajua kuna vitu unajua shida ya kwa nini Rushine De Reuck alipewa kitambaa na Shomari Kapombe.
Ndio.
Ni Kiingereza, maana zilikuwa mechi za kimataifa.
Maana kwamba Zuberi unasema ni Kiingereza.
Kiingereza, zile mechi zinataka mawasiliano.
Ndio.
Na ukiondoa utulivu wa Rushine De Reuck, ndio maana alimpa. Watu wengi wanazungumza imekuwaje, si hatukatai.
Ndio.
Naweza kutoa, lakini nao suala la mawasiliano. Hiyo hali unajua ilitokea kwenye mechi za kimataifa.
Ndio.
Mbona fulani kampa kitambaa? Mawasiliano.
Kwa hamna chochote kwamba ilikuwa ni swala la mawasiliano.
Ndio taarifa ndizo ni mawasiliano.
Ndio.
Yule anaweza Kiingereza zaidi. Huyu mwingine ndio yale yale ya kwetu. Shule ya msingi Kiswahili, Kiingereza ndio kama somo, tena msomi mambo mengi.
Ya kwetu nyumbani, shule ya msingi ndio.
Kwa hiyo sisi tunadhani kujua Kiingereza labda ni udhalili, lakini hapana, ana haki kwa sababu yeye sio mzungumzaji halisi wa lugha hiyo.
Ndio. Sio mzungumzaji halisi.
Kwa hiyo hiyo ndio iliyomfanya bwana, hebu vaa wewe, ongea na hawa watu.
Bana tumalize bana Zuberi Super Mkaraboko kwa neno moja tu la Nickson Kibabage ambaye katika hili duru wakati Simba wanamalizia malizia, baadhi ya wengine wanamalizia mechi zao za mzunguko wa kwanza na wengine wanamaliza za mzunguko wa pili, amekuwa na wanaendeleza mzunguko wa pili, amekuwa na kiwango bora na ameanza kusifa hata ile neno ambalo nilianza nalo la kujitutumua, wengi wakisema kwamba anajitutumua kwa kiwango chake.
Sasa kwenye msimu ushindi.
Nickson Kibabage tu kwa ufupi.
Nixon ni mmoja ya mlinzi bora sana mzawa wa kushoto katika nchi.
Ndio.
Tena alipita kwenye misingi ya soka na anatuonesha anachokifanya na hajawahi kubahatisha na hafanyi tu kwamba anafanya kwa fluke, ni quality.
Hajitutumui.
Ana uwezo mzuri.
Ndio.
Mlinzi bora sana Nixon. Mimi sina shaka naye.
Huna mashaka.
Sina shaka naye.
Kiwango chake wala hajitutumui.
Yuko vizuri.
Bana huyo ni Zuberi Super Mkaraboka akimaliza hivyo bwana, lakini amemaliza na neno zuri hapo kwamba bana Nickson Kibabage hajitutumui bali ni uwezo wake na hana mashaka naye. Ametuambia ligi kuu saizi ni kama blanketi lenye matobo matobo kwenye baridi, ikiwa na maana kwamba ukizingua tu kidogo umepoteza, kwa hiyo unabidi ukae chonjo. Tumeitazama Simba kwa kina kabisa, tumemtazama Clatous Chota Chama, lakini sajili ambazo amezifanya Steve Barker ndani ya dirisha dogo zimekuwa na mchango gani ndani ya klabu ya Simba, pasina kusahau ongezeko la baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuongezewa mikataba, Rushine Reke, Elie Mpanzu ameweza kutupisha vizuri, bila kumsahau Yusufu Kagoma. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Super Zuberi Mkaraboko aliyesimamia matangazo haya, si mwingine ni Mr. Paco. Tukutane tena wakati mwingine, bye bye.